Familia kadhaa katika mtaa wa Chang'aa viungani mwa mji wa Maralal kaunti ya Samburu zimelazimika kulala nje siku ya pili baada ya kufurushwa katika makazi yao ya kukodi kwa tuhuma za kuendesha biashara ya pombe isiyoruhusiwa. Mwandishi wetu Boniface Barasa anatuarifu zaidi.
Mtoto yangu huyu ajaenda shule hii masiku yote.
Ni katika mtaa wa Chang'aa viungani mwa mji wa Maralal kaunti hii ya Samburu. Tunakutana na Rael Mojong, mama ya watoto watatu, akiwa katika harakati za kukusanya virago vyake. Raeli ni miongoni mwa jamaa waliofurushwa kwa nguvu katika nyumba hizi za kupanga kufuatia tuhuma za kuendesha ugemaji pombe haramu uliowashirikisha watoto wao ambao wameripotiwa kususia masomo.
Hii masiku yote mimi nimelala na watoto wangu na hizi vitu. Niko na mtoto ako high school na mimi ni single mother. Nikiwa nasimama hivi, vitu zangu zikiwa hapa hivi nje. Serikali watanisaidia mimi aje? Juu sina nguvu wala uwezo.
Wapangaji hao wa kukodi wanamlaumu mmiliki wa nyumba hizo kwa kushirikiana na naibu chifu wa kata Maralal mjini na viongozi wa nyumba kumi katika kuwafurusha pasi ilani, mtego uliowanasa hata wasiokuwa wagemaji.
Kama ni pombe, serikali anataka akomeshe pombe, lakini ile mtu hana hatia.
Kuna nyumba tatu yenye nauza chang'aa hapa, wacha ni report direct, ambaye kwamba ingekuwa hii nyumba tatu ndio angefukuzwa baada ya miezi 3 wangepatiwa notice.
Sasa imagine kama watoto kama hao wote umefukuza wapangaji, hao watoto wataenda wapi? Na wako kwa shule kesho, wataenda kusoma, watafanyaje? Watapata uniform wapi? Vitu vyote mimi naona viko nje.
Hata hivyo, mmiliki wa nyumba hiyo na chifu mtuhumiwa wameweka wazi kuwa jamaa hao walikaidi ilani waliopewa na kuendeleza uvunjaji sheria wa ugemaji pombe haramu.
3 months ago walipatiwa notice kwa sababu ya kuuza pombe ndani ya plot. Sisi kama ofisa chief tulienda tukaambiwa tukahamisha watoke ndani ya plot na nguvu ili waache kusumbua watu hapo hivi. Watu usiku walali, kelele, vita kila wakati.
Akina mama wanaoishi hapo wanauza chang'aa, watoto hawaendi shule, ubakaji inaendelea hapo, ukahaba pia inaendelea hapo kwa watoto wasichana wadogo.
Jamaa hao walifurushwa huku nyumba walizokuwa wamepanga ziking'olewa milango. Ni hali ya kutamausha iliyoacha wapangaji hao katika njia panda, wakisisitiza sheria kufuatwa katika kuwafurusha kwenye makazi haya. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, mtaa wa Chang'aa, viungani mwa mji wa Maralal, gatuzi la Samburu.